Tunazungumzia siasa leo. Kikubwa zaidi swali ulioniuliza Bwana Chris juu ya siasa mbalimbali ambazo zinaendelea hapa nchini lakini pia duniani kwa ujumla. Kikubwa tunaona mambo makubwa na lile swali la msingi ambalo uliniuliza juu ya wabunge wengi kuweza kuomba ridhaa kwa ajili ya kuchaguliwa katika kuwania ubunge. Tafsiri gani ya kuwa wabunge wengi mpaka imefika wabunge 10,000 Tanzania nzima kuweza kugombania? Nadhani imevunja rekodi ya serikali zote ambazo zilizowahi kupita kuwa na wabunge wengi kuweza kuomba ridhaa. Hii ina mambo mengi ama unaweza kutafsiri vitu vingi sana juu ya kujitokeza kwao. Cha kwanza unaweza ukasema kwamba wengi wanaamini kwamba baada ya uongozi mzuri wa John Pombe Magufuli alioufanya, wamevutika na kitu ambacho alichokifanya na ndio maana wamechukua fomu kwa ajili ya kugombea. Lakini pia kitu cha pili unaweza kuona kwamba kwa sababu Rais John Pombe Magufuli amefanya mambo yawe rahisi, kwa maana ya kuweza kushughulikia vizuri, kila sehemu kuko vizuri. Kwa hiyo wanajua kwamba wakienda kule kuchukua ubunge wataenda kupumzika. Lakini hii kama wakija na fikira hii waweze kuitoa vichwani, kwa sababu tunafahamu na tumeona katika hii miaka mitano ya John Pombe Magufuli ameweza kusimamia vizuri kuanzia uongozi wa chini, kwa sababu ingekuwa peke yake asingeweza. Kwa hiyo kusimamia vizuri kuanzia hao wabunge, viongozi mbalimbali, mawaziri wake ambao aliwachagua, ndio sababu ya kuweza kufanya vizuri kwa kipindi hiki cha miaka mitano. Kwa hiyo hao wabunge ambao wameenda kuomba ridhaa, lakini tayari kura za maoni tumeweza kuziona na tumeona kina nani ambao wameshinda, na umeweza kuona sasa Watanzania sasa hivi wanafahamu yupi sahihi na yupi ambaye asiye sahihi. Tumeona wasanii wengi wa Bongo Movie wameenda pia kuomba ridhaa, lakini kura walizozipata tumeziona. Lakini pia kuna watu wengine wapya wamekuja kuja, lakini Watanzania wamebaki kuangalia wale ambao krimu yao iliyokuwa nzuri kwa ajili ya kuendeleza taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Watanzania kwa kuweza kujua ipi mbichi na ipi iliyokuwa kavu, ili waweze kuchanganya pamoja kwa ajili ya kuendesha taifa letu. Tukumbuke Rais John Pombe Magufuli amekuwa akifanya vizuri mara kwa mara, hasa viongozi mbalimbali wa kimataifa wakiwa wanamwangalia yeye. Tumeona kipindi cha corona wengi walikuwa wanamsema JPM, kwa nini anawaruhusu hakuna lockdown. Tumeona wenzetu Kenya hapo wanafanya lockdown, lakini aligundua na alijua kabisa kwamba hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya dhidi ya kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia kuomba dua. Lakini ameona haitoshi, akaweza kuwashirikisha viongozi wa dini. Viongozi wa dini amewashirikisha, akaweza kuzungumza nao ili waombe dua. Lakini baada ya hapo akasema haitoshi, kila mmoja aweze kukaa na kuweza kuomba dua, kwa maana alitoa siku 3 za kuweza kuomba dua. Kweli hatimaye sasa hivi nchini kwetu corona imekuwa kama hadithi ama kitendawili au visasili ambavyo vilivyopita, hakuna tena anayeumwa corona. Kwa hiyo ni moja ya akili ambazo JPM amepewa kuweza kuongoza hii nchi. Sasa wabunge ambao wameomba hiyo ridhaa wajitathmini wenyewe kuanzia hapo, kwa sababu wengi wao wanajua kabisa kwamba wakipata ubunge wanaweza kwenda kugombea uwaziri ama wanaweza kupata uwaziri kuweza kuteuliwa na JPM, lakini wajue kwamba kazi wanahitaji ni kazi ngumu kweli kweli kuendana na kasi ya John Pombe Magufuli. Tumeona wengine wameishia njiani wakisema wenyewe kwamba hawawezi kuendana na hii kasi baada ya miaka miwili mitatu. Tumeona kabisa wamezungumza wenyewe. Kwa hiyo kikubwa Tanzania tuweze kuangalia mtu ambaye anayefaa, sio umaarufu wa mtu. Kuna baadhi ya wajumbe sehemu fulani wameweza kuchagua watu wapya baada ya kuona kwamba wale wa zamani hawafai. Kwa hiyo ni kitendo cha mabadiliko kwa kweli, ni kitendo cha mabadiliko. Ingawaje watu wengi wanauliza juu ya kura za maoni hazina nguvu sana, kwa sababu bado mchakato unaendelea kwenda katika manispaa, wilaya, hatimaye kuweza kukaa kamati kuu kabisa ile ya watu wa juu kuweza kuamua kwamba nani awe mbunge na nani. Kwa hiyo wanasema kabisa kwamba hizi kura za maoni walizozifanya jana, walizozipiga sio ushindi wa moja kwa moja kupata tiketi ya kugombea, bali inaenda kwenye ngazi za wilaya, ngazi mpaka hatimaye mpaka ngazi za taifa. Kwa hiyo watu wako wanauliza kwa nini isiishie hapa, kwa maana aliyoteuliwa hapa na wajumbe ndio aje kuwa kiongozi ama aje kuwa mbunge wa, yani awe kada wa kugombea ubunge kushindana na vyama vingine. Kwa hiyo tuipongeze Tanzania kwa hatua hii ambayo imefika. Leo hii tumeizungumzia Tanzania, lakini wakati ujao tutakuja kuzungumzia siasa za kimataifa, na ndio tunaanza kupitia hapa Chamber Talkshow. Mimi naitwa Amini Nyaungo, mchambuzi wako wa siasa. Tunahamia kwenye siasa, lakini pia usimsahau Chris Philip, yeye alikuwa nyuma ya kamera kuweza kunitoa mimi kuweza kuzungumza haya yote ambayo umeweza kuyasikia kupitia siasa. Tunashirikiana naye kwa vipindi vyote ambavyo vinapokuja kupitia hapa Chamber Talkshow. Usisahau kuingia Chamber Talkshow YouTube channel uweze kupata mambo mengi yanayohusu siasa, uchumi, michezo na burudani. Naitwa Amini Nyaungo.